Baada ya kuadhibiwa sana, pale wakati anaadhibiwa ndo alikuwa anamuomba Mola wake maombi kama hayo. Yani alichagua kufa iwe bora kuliko kukufuru akarudi kwenye mila ya Firauni. Ndo akasema maneno hayo, Rabbi, ewe Mola, ibni li indaka baitan fil janna, nijengee mimi mbele yako huko nyumba peponi. Haya sio maisha haya, maisha ya mpito tu. Uko ninakokuja nijengee nyumba peponi. Wanajini min firauna wa amalihi, na uniokoe na Firauni na matendo yake anayoyatenda haya. Wanajini min alqaumi zalimin, na uniokoe na hawa watu madhalimu wanaodhulumu watu bila ya makosa. Yani wewe kumwamini Mungu ndo inakuwa kosa, unaadhibiwa. Kwa hiyo Allah alijibu dua yake. Kwanza alimuondolea hisia, akawa zile adhabu anazoadhibiwa pale wala haoni maumivu. Pili, kile alichoomba mbele ya Allah alionyeshwa maisha yake ya peponi, majumba yake na nini, akawa anatabasamu kwa furaha alivyoonyeshwa yale aliyoomba, kajibiwa pale pale na anaonyeshwa majumba yako ni haya, akawa anacheka. Wanaomwadhibu wanakasirika, mtizame anavyotudharau, anatucheka. Wao wanamuona anawacheka wao, kumbe yeye anafurahi kwa vile alivyoonyeshwa na Mola wake. Wakamtesa mpaka akauawa. Kwa hiyo kafa kwa kutetea imani yake mbele ya Mola wake, akapigiwa mfano kuwa huyu ni muumini kweli. Manake mtu mwingine hata kazi tu mbaya mbaya, tena ni mbovu ya dhulma, anasema mimi siwezi kupoteza kazi yangu. Anatumikishwa kazi mbaya mbaya za dhambi, lakini anasema hizi ndo zinaniendeshea maisha yangu, nikiacha kazi hii nitaishije? Yule alikuwa na neema kede kede, kazi kataa zote, kataka radhi ya Mungu na nyumba nzuri peponi. Kwa hiyo kawa ni mwanamke wa kupigiwa mfano katika imani. Na mwanamke wa pili wa kupigiwa mfano wa Maryam ibnata Imran, Maryam mtoto wa kike wa Imran, allati ahsanat farjaha. Huyu ni mwanamke aliyehifadhi utupu wake, hakupatapo kufanya machafu ya kutumia mwili wake. Kama sasa Waislamu ndo mabingwa wa kufanya hivyo. Mwanamke anajiona ujanajike ni wake mwenyewe, akautumia tu anavyotaka, wakati aliyempa kamwekea mipaka ya matumizi, haheshimu. Yule kauhifadhi utupu wake, hakuutumia kwenye makosa. Fanafakhna fihi min ruhina, Allah anasema mwanamke huyu tulimpulizia roho inayotokana nasi, akabeba ujauzito kwa uwezo wa Allah na akapata mtoto. Mtoto wake ni nabii anaitwa Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa Maryamu, kwa sababu hana baba wa kunasibishwa naye, kaitwa Isa mtoto wa Maryamu. Fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi. Mwanamke huyu alikuwa ni msomaji wa vitabu vya Mola wake na anayathibitisha kwa vitendo yaliyomo kwenye vitabu. Kama sisi tumepewa Qur'ani, Qur'ani ni maneno ya Allah. Ukisoma Qur'ani uisome kwa mazingatio. Ukikuta amri mle, amri hiyo unaamrishwa wewe uitekeleze. Ukikuta katazo, ilo katazo ndo unakatazwa wewe ukatazike. Ukikuta kuna jambo limehamasishwa sana, ndo unahamasishwa wewe uhamasike. Ukikuta kuna maonyo mle, wewe ndo unaonywa uonyeke. Ndo hikma ya kusoma Qur'ani kwa mazingatio. Sasa huyu Maryam alikuwa saddaqat bikalimati rabbiha. Atasdiqu maana yake ni kutekeleza. Alikuwa anayatekeleza maagizo yaliyomo kwenye maneno ya Mola wake, kwenye vitabu vya Mola wake. Saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi. Alikuwa ni mwanamke mwerevu, anasoma vitabu vya Mola wake na anayatekeleza maagizo yaliyomo. Wakanat minal qanitin, na mwanamke huyu amekuwa katika orodha ya watu watiifu. Allah hakusema kanat minal qanitati, akatumia jamu muannath, katumia jamu mudhakkar. Kanat minal qanitin, amekuwa yuko katika orodha ya waliofanya vizuri.
Inawezekana kawapita hata wanaume wengi kwa taa yake kwa Mola wake. Kwa hiyo hawa ndio waliopigiwa mfano. Wawili wamepigiwa mfano kwenye ukafiri ni wanawake, mke wa Nuhu na mke wa Lut. Na wawili wamepigiwa mfano kwenye imani ni mke wa Firaun na Maryam mama yake Nabii Isa. Tukisoma hizi aya tunatakiwa tuzizingatie vizuri. Sasa na sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ametuambia katika sura ya 33 aya ya 35. Sura ya 33 ni Suratul Ahzabi. Allah amesema kwenye aya ya 35, innal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was saimina was saimati wal hafidhina furujahum wal hafidhati wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Na hiyo ni aya pia tukiisoma tuizingatie kwa umakini. Kwanza, hakuna umuhimu wa kutaja hizi jenda. Kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, wakitajwa mu'minun ndo wameingia humo wanaume na wanawake walioamini kwa ujumla wao. Kuna hikma gani Allah ya kupambanua akasema innal mu'minina wal mu'minati, wakati hili moja tu innal mu'minina lingetosha? Nitazungumza hikma yake baadaye. Kwa nini Allah akataja wanaume na wanawake, wanaume na wanawake, wanaume na wanawake? Baadaye inshallah nitalizungumza, lakini kwanza tuitafsiri hii aya. Innal mu'minina wal mu'minati, hakika ya watu wenye imani vizuri kwenye dini yao wanaume na wenye imani vizuri kwenye dini yao wanawake. Walmuslimina walmuslimati, na watu waliosilimu vizuri wanaume na walio kwenye Uislamu vizuri wanawake. Walqanitina walqanitati. Qanitini inatokana na neno alqunut. Qunut manake ni taa. Taa ni utiifu, kuamrishwa jambo ukatekeleza, kukatazwa ukawacha, kuhamasishwa ukahamasika, kuonywa ukaonyeka. Hiyo ndo taa. Sio unaonywa jambo alafu wewe unadharau unaenda kulifanya lile lile. Unaamrishwa jambo alafu unalikataa, unalitupilia mbali. Unakatazwa jambo kwa sababu wewe umelipenda, wewe ukaamua ufanye. Hiyo sio taa, hayo ni maasi. Kwa hiyo alqanitina walqanitati ni watu watiifu kwenye amri za Allah, wanaume na wanawake. Kama unajipenda, ukikuta watu wanasifiwa sana, unatakiwa na wewe uziangalie zile sifa, kama unazo uzilinde, ubakie nazo. Kama hunazo, ujitahidi ujivalishe sifa hizo. Kama unaona katika sifa za imani mimi simo, jitahidi ukuze imani yako. Ukijiona mimi kwenye sifa za utiifu simo, sinazo, zitafute hizo sifa, ujipambe nazo, uwe mtiifu. Haya ndo malengo ya kuumbwa kwa wanadamu na wakawekwa hapa ardhini, wamtii Mola wao. Sasa Allah ndo kawataja wanaume na wanawake. Nimesema hikma ya kutajwa wote nitaitaja baadaye, lakini na tafsiri. Walqanitina walqanitati, watiifu wanaume na watiifu wanawake. Wasadiqina wasadiqati, na waliokuwa wakweli wanaotekeleza kwa vitendo amri wanazopewa wanaume na wanawake. Manake huyo mama Maryam kasifiwa kwa sifa hii, sadaqat bikalimati rabbiha, kayasadikisha maneno ya Mola wake, wa kutubihi, na kavielewa vitabu vya Mola wake, akayafanyia kazi yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo akasema watu wote wenye sifa kama hiyo, wasadiqina wasadiqati Waliokuwa wakweli watekelezaji wanaume na watekelezaji wa amri za Allah wanawake, sio wale wakiamrishwa jambo wanakataa, sio hawamo humo, wala sio wale wanaokatazwa wakafanya, hawapo hapo. Asadiqina ni wale waelekevu, akiamrishwa kakubali, akikatazwa anawacha. Ukipenda uwe nao hizi sifa, lazima na wewe ujipambe nazo, uwe nazo kwenye maisha. Wasabirina wasabirati, sifa nyingine ni subira. Kama waumini sote tunatakiwa tujipambe na sifa ya subira. Kwa hiyo wenye kusubiri wanaume na wenye kusubiri wanawake, jambo hilo linakuwa gumu, wasema subira ngumu, lakini kwa mwenye kuiweza ina faida kubwa na hadhi yake inakuwa ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walkhashiina walkhashiati, hii inatokana na neno khushu. Khushu ni unyenyekevu unapotekeleza ibada zako. Hasa wanaume na wanawake wenye kufanya ibada zao kwa unyenyekevu. Walmutasaddiqina walmutasaddiqati, na wenye kutoa sadaka wanaume na wanawake wote wana haki ya kufanya ibada hiyo ya kutoa sadaka, kwa sababu Uislamu haujambana mtu, haujasema mwanamume hafanyi kazi au mwanamke hafanyi kazi au mwanamke haramu kufanya biashara. Hakuna. Huyo mke wa kwanza wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfanyabiashara aliyefanikiwa sana, tajiri na mapesa yake. Haukatazi Uislamu mwanamke kufanya kazi, biashara, kumiliki mali na kutumia. Kwa hiyo kama Allah kakupa uwezo wa kuwa nacho ulicho nacho, kikifikia nisab, kikipitiwa na haul, hata kama ni mwanamke unawajibika kutoa zaka kwenye mali yako. Kuna haja ya kibinadamu ya kawaida inahitaji gharama, unawajibika kutoa sadaka kwa ajili ya kutafuta ridhaa ya Mola wako. Kwa hiyo wenye kutoa sadaka wanaume na wenye kutoa sadaka wanawake, wasaimina wasaimati, na wenye kufunga saumu za suna na za faradhi wanaume na wanawake, walhafidhina furujahum, na wale wenye kuhifadhi tupu zao. Hicho kiungo kitatutia motoni sana, kinatumika visivyo. Aliyekiweka kaweka na mipaka ya matumizi. Kakupa macho, lakini pia macho yana mipaka ya matumizi. Unaweza kuangalia sehemu ukapata dhambi kwa kutizama. Umepewa masikio, unaona yako mwenyewe sawa, lakini utapata dhambi kwa kutumia masikio yako kusikiliza ambavyo Allah hapendi usikilize. Umepewa utupu, unauona wako sawa, lakini aliyekupa kauweka kwa lengo maalum na akakuwekea mipaka ya matumizi, lazima uiheshimu. Sasa wale wenye kuhifadhi tupu zao wanaume na wenye kuhifadhi tupu zao wanawake, hawazitumii ila kwa njia halali tu, hao ndo wanaozungumzwa. Na baadaye Allah akasema wadhakirina Allah kathiran wadhakirati, na wale wanaomkumbuka Allah kwa wingi wanaume na wanawake. Kumkumbuka Allah ni kutaja yale majina yake, au kuwa kila kwenye shughuli zako unazofanya ukamuweka Allah mbele moyoni mwako, ukajua mimi niko hapa, ninaenda huku, lakini Mola wangu ananiona. Hili jambo hapa ninatakiwa nifanye, lakini nikilifanya Mola wangu kanikataza, nitapata dhambi. Hili jambo ni muhimu, nimeambiwa lina faida, nikiliwacha nitaonekana ninadharau na Mola wangu ananiona. Hii ndo kumkumbuka Allah kwenye occasion zako zote. Aliulizwa Mama Aisha siku moja kuhusiana na tabia ya Mtume, kutwa yake na kucha yake, akajibu alikuwa Mtume ni mwenye kumdhikiri Allah kwenye kila wakati. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yadhkuru llaha fi kulli ahyanihi, Mtume alikuwa ni hodari wa kumkumbuka Allah kwenye mazingira yake yote. Kwa hiyo muumini anatakiwa aishi hivyo. Ni sifa hapo takriban 9 au 10 zimeorodheshwa. Muumini wa kweli anatakiwa ajipambe nazo kwenye aya hiyo ya 35 sura ya 33. Hawa watu wenye sifa hizi Allah anasema aadda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima, Allah amewaandalia msamaha. Hawasalimiki wanadamu wakiwa duniani na kukosea kosea, lakini jitihada yao katika kutenda mema ikiwa kubwa, mle wanamoteleza wakafanya makosa, Allah anakuwa ni mwepesi kuwasamehe. Na sisi tunatakiwa tuwe na tabia hizo.
Tutake sana kusamehewa. Na mwisho nimesema nitataja sababu ya Allah kutaja genders, jinsia. Kumetajwa sifa fulani, halafu Allah akaitaja kwa wanaume na kwa wanawake kama zilivyo: almu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati walqanitina walqanitati. Kwa nini? Ndiyo, kwa sababu kwenye Qur'ani Allah hajataja jina la mwanamke isipokuwa mwanamke mmoja tu, ni huyu mama niliyemtaja kwenye aya ile ya 11 ya Suratu Tahrim, Maryam ibnata Imran ni mwanamke peke yake aliyetajwa kwa jina kwenye Qur'ani, lakini majina ya wanaume kwenye Qur'ani yamo mengi, tena waumini na makafiri wametajwa ndani ya Qur'ani, lakini wanawake hawatajwi. Allah kapenda wanawake kuwahifadhi, kuwasitiri, ni watu wa kuhifadhiwa hifadhiwa, watu wa kuheshimiwa heshimiwa. Hata na mavazi imekuja oda wavae kwa kujiheshimu, kwa stara. Ndivyo Allah alivyowaumba na ndivyo alivyowalinda. Sasa hikma ya kutaja wanaume na wanawake, kulitokezea malalamiko. Yangelikuja kwenye zama zetu hizi, tungesema ni wanawake wanaharakati wa kutetea haki za wanawake. Lakini ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na sio kwamba kamfata, alikuwa ni mke katika wake wa Mtume, Mama Ummu Salama. Kamwambia Mtume ambaye ni mume wake na halafu anajua ni Mtume wa Allah, ni kiongozi wake katika dini. Akamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mali la asma'u Allah yadhkuru nisaa bil hijrati fil hijrati bi shay. Ewe Mtume wa Allah, kila nikisoma Qur'ani sijapatapo kumsikia Allah akiwasifu wanawake kwa lolote kwenye mambo ya kheri. Hata hili la hijra la watu kutoka Maka kuja Madina, wanasifiwa muhajirina wal ansari, wanaume tu. Ina maana si wanawake hatuna la kheri hata moja? Mnanifahamu vizuri? Kadai Mama Ummu Salama kwa kutaka kujua, mbona sisi tunajitahidi kufanya amali mbalimbali za kheri, ibada mbalimbali tunafanya, kwenye mambo mbalimbali ya kijamii tunashiriki, tunatoa mchango wetu, kwa nini hatusifiwi kwenye Qur'ani? Zikija sifa zinakuja kwenye dhamiri za kiume tu, kama wanasifiwa wanaume tu. Kwa nini? Kwa sababu ya unyeti wa suala lenyewe, hakuachiwa Mtume alijibu jawabu pale pale. Mtume kaletewa aya ya 195 sura ya 3 inasema, fastajaba lahum rabbuhum. Hao wanaolalamika hawasifiwi, hawatajwi, wanaojihisi kama hawapendwi, fastajaba lahum rabbuhum, Mola wao kawajibu, keshawaitikia walichokidai. Anasema Mola wao, anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dukum min ba'din, mimi sipotezi amali ya kheri inayotendwa na yoyote kati yenu, awe mwanamme au mwanamke. Mtapitana kwa sababu ya ubora wa amali zenu, lakini hamtopitana kwa sababu wengine amali zao zinadharauliwa, wengine ndo zinabebwa zinakuzwa. Kwenye utendaji nyinyi nyote ni watahiniwa, nyote mnaandikiwa thawabu na dhambi, nyote mtakuja kupimiwa amali zenu siku ya Kiyama, na nyinyi amali zenu baada ya kupimiwa ndizo zitakazoamua muende kulia au kushoto, peponi au motoni. Anni la udhi'u amala amilin minkum, Allah anasema mimi sipotezi ujira wa amali ya mtendaji yoyote kati yenu, min dhakarin au untha, awe mwanamme au mwanamke, ba'dukum min ba'din, nyote munategemeana. Mwanamme kazaliwa na mwanamke na ndiye aliyemlea. Kwa hiyo kuna majukumu ya kijamii yanastahiki yabebwe na wanaume zaidi kwa nature ya majukumu yenyewe, lakini pia kuna majukumu ya kijamii yanastahiki yabebwe na wanawake kwa nature ya majukumu yenyewe.
Nyote ni watu mliopelekwa duniani kwa ajili ya mtihani, ni watahiniwa. Nyote mmekalifishiwa amali mbalimbali za kheri, mnapaswa mzifanye vizuri, na nyote mtakuja kuhesabiwa na kulipwa kwa mujibu wa amali zenu. Falladhina hajaru wa udhu fi sabili waqatalu wa kutilu, wale waliofanya hijra, wanaume na wanawake wamo, wanajulikana. Wa udhu fi sabili, wote waliofanyiwa maudhi kwa sababu ya dini yangu, wanaume na wanawake wamo, kwa sababu shahidi wa kwanza, mtu wa kwanza aliyekufa kwa ajili ya dini kwenye umma wa Muhammad pia ni mwanamke, Mama Sumaiya, Mama Ammar bin Yasir, kafa hadharani, kifo cha kishenzi kabisa, kwa sababu ya dini yake tu, hajamkosea mtu, lakini hajatajwa, hasifiwi sana kama wanavyosifiwa wengine. Ni maamuzi ya Allah kwamba jinsia hii amewaheshimu, si kwa sababu hawatajwi kuwa yamepotea waliotenda. Hapana, yule mama yuko Firdausi, pepo ya daraja la kwanza, na amefariki siku chache tu baada ya kuja utume. Wakati huo Qur'ani haijesha kuteremshwa, hajahifadhi Qur'ani nyingi, swala haijafaradhishwa, funga haijafaradhishwa, hakujaja ibada yoyote. Kauawa kwa sababu ya imani yake, yuko Firdausil Aala. Kwa hiyo Allah hapotezi ujira wa yoyote anayefanya mema yake. Akasema Allah kwa kinywa kipana, falladhina hajaru, wale waliofanya hijra, wa ukhriju min diyarihim, waliotolewa katika miji yao, kama wale waliotoka Maka bila ya kupenda na wakalazimika waende Madina, na wengine wameondoka Maka vibaya, mali zao zote wameacha huko, hawakuruhusiwa kuchukua kitu. Kwa hiyo wameenda Madina mafukara, hawana chochote. Wengine wamepigika mpaka wakapata vilema vya maisha. Ndo hao Allah aliyosema udhu fi sabili, wanaume wamo na wanawake wapo waliopata maudhi hayo. Wakatalu wakutilu, wengine wameua na wengine wameuawa kwa ajili ya dini. Maana ilibidi wakati mwingine watu waingiane maungoni katika kujitetea. Muumini anadhulumiwa, akiamua na yeye kujitetea, akimuua adui yake, yeye kapata thawabu. Unapata thawabu kwa kuua kwa ajili ya dini, lakini uue kihalali. Hawa wote Allah amesema la ukaffiranna anhum sayiatihim, nitawasamehe makosa yao, wawe wanaume au wanawake. Pale walipokosea, madamu juhudi yao kwenye kupatia ni kubwa, ninawasamehe yale waliokosea madogo madogo. La ukaffiranna anhum sayiatihim, nitawasamehe makosa yao. Wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na nitawaingiza kwenye pepo ambayo inapita mito mbalimbali chini yake. Thawaban min indillah, haya ni malipo yanayotoka kwa Allah. Wallahu indahu husnu thawab, na Allah mbele yake kuna ulipaji mzuri sana. Allah analipa vizuri mno, tofauti na sisi tunaolipana kilo shilingi 2000 karafuu, kumbe duniani inazidi hata 50,000 kwa kilo. Sasa mtu ananunua kwako kwa 2000, yeye anaenda kuupiga mwingi huko mbele ya safari. Allah halipi hivyo, analipa kwa mujibu wa thamani ya kazi uliyofanya, halafu wakati wa kulipa anaboresha malipo yako, anakuongeza. Ndugu zangu katika imani, lengo la kuletwa kwetu hapa duniani kwa muda mchache tunaoishi ni kufanya mtihani. Na mtahiniwa yoyote anayejua mimi ninafanya mtihani, inategemewa huwa ana nia ya kutaka kupasi mtihani wake. Sasa sisi tukijijua kuwa ni watahiniwa na hapa duniani ndo chumba cha kufanyia huo mtihani, tunatakiwa tuwe makini kwenye kutumia muda. Maisha yetu haya hayana muda mrefu.